Kamati hii imeanza kazi kuanzia tarehe 10 Machi pale Dodoma. Tumepita Tabora, tumeenda Mpanda, tumeenda Uvinza, tumeenda Kigoma, tumekuja Chato, tumetokea hapa Mwanza. Ukiangalia barabara tulikuwa na TANROADS tena siku ya Jumatano, sio kazi peke yake inafanyika, nchi nzima inafunguliwa mabarabara. Barabara ya kutoka Kabingo, Kasulu mpaka Manyovu na yenyewe inajengwa, ina makandarasi, tumepita tumeona. Na barabara hiyo vile vile ni sehemu ya barabara kuu ya Nyakanazi mpaka Kasulu mpaka inatokea kule Kidahwe. Kuna mkandarasi pale Lot 1 kilomita 68.25, kazi inafanyika kwenda kule Buhigwe ambapo inatokea kwenye mpaka wa Manyovu, na mkandarasi yuko site ameshaweka lami kilomita 11, tumepita hapo juzi. Kuna lot 3 yuko mkandarasi Stekol ameshaweka lami kilomita 16 naye ana kilomita 68.35. Alafu kuna mkandarasi wa mwisho anakuja kutokea hapa Kabingo ambao sasa ndio anaonyesha Nyakanazi wa kilomita 52.5. Kazi yote ina makandarasi na yule ameshaweka lami kilomita 41. Kwa barabara hizi unaiona sasa mkoa wa Kigoma unafunguka, na ndio maana tulipita njia hiyo kuona kazi inayofanyika. Na leo umeona daraja hili, daraja kubwa la kisasa na linagharamiwa na serikali kwa asilimia 100. Tumeonyeshwa nguzo zile kubwa, tumetembea wote pamoja, mmeona ziko nguzo 64 za duara ambazo chini zina nguzo 804. Ziko nguzo zimeenda chini kina cha mita 11, ziko nguzo zimeenda chini kina cha mita 66. Kazi inafanyika kwa asilimia kubwa, na hizi nguzo tatu za katikati ndo zitabeba uzito wa daraja. Kwa kazi kubwa sana inafanyika. Kwa hiyo tuliojifunza ni mambo mengi, lakini makubwa ni mawili. Moja, hakuna mradi uliosimama chini ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi zinafanyika za kufungua. Na hapa nimeongelea miradi ya barabara, iko miradi ya umeme, iko miradi ya SGR ambayo inaifungua nchi na kutengeneza mazingira mazuri. Lakini la pili, nchi inafunguka kiuwekezaji. Sababu ukiongelea leo mtu alikuwa anaenda kuvuka Kigongo Busisi kwa masaa mawili, kesho akivuka kwa dakika 4, maana yake nchi inafunguka kiuwekezaji. Watu wenye mazao yao, watu wenye biashara zao, watu wanaotaka kwenda nchi jirani, utalii, wote watavuka kwa uhakika. Na hayo masaa mawili mnazungumza sababu ni pantoni, bado kuna ule muda wa kusubiri pantoni. Bado kuna ma carbon dioxide yanakuwa emitted na magari yanayosubiri na pantoni yenyewe, yote yataondoka. Kwa hiyo tufunza kubwa la kwanza, hakuna mradi uliosimama. Serikali ya awamu ya sita iko site, mabarabara yanafunguliwa na kazi inafanyika, kazi kubwa sana. Tunaipongeza sana serikali. Tumekuja huku kuja kuona kazi inayofanyika nchi nzima. Sio ruti fupi, sio ruti rahisi. Tumekuja kufanya hiyo kazi kwa nia njema kabisa ya kutimiza wajibu wetu unaotolewa na ibara ya 62 ibara ndogo ya pili ya katiba ya kuishauri na kusimamia serikali. Na tumeona kwamba Wizara ya Ujenzi inafanya kazi kubwa. Hapa tunaye katibu mkuu, tufikishe salamu kwa Mheshimiwa Waziri, tunawapongeza. Na katibu mkuu ni mwanamama, mnamuona. Ukimwangalia hivi unaweza kumchukulia kimchezo mchezo, lakini ni mhandisi. Na kwa kazi hii unaiona inavyosimamiwa na TANROADS hao, kusema kweli wanafanya kazi kubwa. Kwa kamati imetimiza wajibu wake wa kuisimamia serikali yako ambayo tutashauri, lakini tumepata moyo kuona kwamba nchi hii inajengwa. Na haya yanayofanyika yanafanyika katika kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Wako wananchi walikiamini chama hiki wakapiga kura kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuongoza serikali, na haya tunayoyafanya yanafanyika chini ya ilani ya uchaguzi. Na kazi yetu sisi kama wabunge ni kusimamia na kushauri. Ndio kazi tuliyotuleta kufanya hapa. Kikubwa ni pongezi, lakini tumejionea.
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kamati yenu kwa kufika leo na nyinyi kushuhudia, kwa sababu tunajua mnawakilisha wananchi. Kwa hiyo wananchi pia wamesikia kutoka kwa wawakilishi, kutoka kwa wawakilishi kwamba mambo kazi inaendelea kama ilivyopangwa. Nashukuru sana.
Maelekezo kwa mkandarasi anayejenga daraja hili.
Kama ilivyo kwenye programu ya mkandarasi, tarehe 24 Februari mwaka 2024 barabara daraja hili linatakiwa leo limekamilika, na sisi kama wizara tunasema kwamba hatutaongeza muda kwa mkandarasi, imalizike kama ilivyo kwenye program, ili wananchi sasa wamelisubiri kwa muda mrefu ili daraja, tunaomba sasa likamilike kwa wakati kama ilivyo kwenye program.
Tunasimamia mradi huu ukamilike kwa wakati, na hata kulikuwa na upungufu kidogo wa zile asilimia 11 ambazo nimezitaja pale, ambapo itakiwa sasa hivi awe kwenye asilimia 81, lakini yupo kwenye 70. Hizo 11 zina hiyo gap inaondolewa kwa kuongeza vifaa, kwa kufanya kazi usiku na mchana, kwa kuongeza idadi ya wafanyakazi na idadi ya mitambo, ambapo sasa hizo asilimia 11 zilizopotea zitaisha na kwenda na program kama ilivyokuwa awali ili tukamilishe 2024. Hapa hatuna tatizo la malipo, mkandarasi tunamsimamia kwa furaha, kwa maana ya kwamba hawezi kusema hujanilipa akashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tunakuwa kifua mbele kuhakikisha kwamba anafanya kazi usiku na mchana kuikamilisha kazi hii kwa viwango vinavyotakiwa.